Watu wakubwa hapa. Haleluya. Mimi naona watu wakubwa hapa. Naona watu wakubwa, naona matajiri wakubwa. Ninaona watumishi wazuri. Haleluya. Naona watumishi wenye viwango, manabii wenye viwango. Ninaona wapakwa mafuta wa Bwana watakaosimama kwa ajili ya kusudi la Mungu, wakasimama na kazi ya Mungu ikaenda. Oh, haleluya. Ninaona watu ambao wameinuliwa na Mungu kwenye maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Naona bodaboda wanaotoka kwenye ubodaboda na kufanya kazi kubwa zaidi ya ubodaboda. Sikiliza, unaona nini ndani yako? Oh, ukisha kuwa na roho ya uthubutu na kushinda hofu, unaanza kuamini katika mambo makubwa hata kama hayaonekani. Unaanza kuyakiri mambo makubwa. Tie tena moyo jirani yako, mwambie ninakuona wewe ni mtu mkubwa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Andika, kwa nini unahitaji kuthubutu? Kwa nini unahitaji kuthubutu kufanya jambo? Tayari mtumishi? Andika, katika maisha yako mambo hayatabadilika kama hutachukua hatua. Katika maisha yako mambo hayatabadilika kama hutachukua hatua, kwani hakuna hatua bila mabadiliko. Katika maisha yako mambo hayatabadilika kama hutachukua hatua, kwani hakuna hatua bila mabadiliko. Katika maisha mambo yako na maisha yako hayatabadilika, na ili yabadilike mpaka uchukue hatua ya kutengeneza hayo mabadiliko kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabadiliko yanasubiri hatua yako ya uthubutu ili yaweze kutokea. Asifiwe Mwokozi Yesu. Mabadiliko hayatatokea kwenye maisha yako mpaka uwe na uthubutu wa kuyafuatia hayo mabadiliko na uyatake yatokee kwenye maisha yako. Asante Bwana Yesu. Mfano, Thomas Edison alifanya kazi ya kutengeneza barubu na alishindwa mara 999, lakini hakukata tamaa. Alipofanya tena, barubu ikatoa mwanga ikawaka. 999 mara 999 anajaribu, itatoaje mwanga hii barubu iwake? Inashindikana. Anasema hapana, anakaa. Anasema nitakaa tena, nitafakari, nitafute kwa nini. Anarudi tena, anakaa. Anatengeneza naunga naunga naunga, anawasha, inagoma. Ah, nimefeli wapi? Anarudi tena, anafumua, anaanza. Anatengeneza tena, anawasha, inagoma. Hakukata tamaa. Mara 999. Alipofanya mara baada ya 999, barubu ikatoa mwanga, na leo tatu nazitumia zinawaka ndani. Haleluya, haleluya. Hakukata nini? Na alifanya nini? Uthubutu wa kuendelea kufanya jambo madam analiamini ni jambo jema. Haleluya. Hii Musa ameielewa hii, naona. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakukata tamaa. Mara 999 aliendelea kuamini kuwa inawezekana. Namba 2, Nelson Mandela alifungwa miaka 27, lakini hakuacha kuamini ndoto yake, na siku moja ilitimia, akawa rais wa South Africa. Nelson Mandela. Wapi asiyojua tulikuwa tunaimba nyimbo miaka hiyo. Afunguliwe Mandela, sijui nini, pigania uhuru, sijui na nini, si ndio? Alipambana, akakamatwa, akawekwa ndani. Yuko ndani, moyo wake bado unaamini mabadiliko kutokea. Bado moyo wako unaamini vitu vizuri kutokea. Bado moyo wako unaamini kuja kuwa kiongozi. Miaka 20 na ngapi? Na 7. Baada ya miaka 27 alitoka gerezani, hakutoka? Alitoka gerezani. Bwana atusaidie. Na baadaye amekuja kuwa rais mpaka amepoteza maisha. Sasa ameshapumzika. Haleluya. Mzee Madiba, wengine wanamuita Madiba.
Jina la Bwana libarikiwe. Hakukatishwa tamaa. Wewe bwana unakatishwa tamaa namna gani bwana? Unakatishwa tamaa namna gani? Acha kukatishwa tamaa. Amini ndoto. Oh, haleluya. Ukianguka ukajikwaa, inuka juu, kung'uta vumbi kwenye sketi na suruali, songa mbele katika jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Okay. Tuangalie mifano ya kibibilia. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3. Biblia inasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waendee mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana. Sikiliza, hawa wakoma walikuwa ni wanne. Kwenye nchi yao ikaingia njaa, lakini kuna kambi ya wanajeshi. Sasa wakafikiria, sisi tunaishi pembeni na mji, maana tumetengwa, si wakoma. Tukisema twende mjini, mjini wametangaza kuna njaa. Wakasema tukisema twende kwa wanajeshi watatuua. Sasa wakasemezana, je, tubaki hapa? Wakaona tena hata kama watabaki hapo bado watafanya nini? Watakufa. Nini kifanyike sasa? Wakasemezana wao kwa wao, twende kwenye kambi ya wakoma, ya wanajeshi Washami. Ni wanajeshi Washami kwenye kambi ya jeshi. Wakituua watuue, maana hata kama tukibaki hapa hatuna namna ya kufanya. Kama ni ubaya, ubaya ubwela, twende. Kama noma na iwe noma, hatuna namna. Haleluya, haleluya. Nimesema ubaya ubwela, Justina kaniangalia hapa. Haleluya. Sikiliza. Bwana asifiwe. Taarifa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kama noma na iwe, maana kama tukikaa tutakufa, kama tukienda pia bora watuue. Wakakubaliana bora waende. Wakaanza kupiga hatua ili kuondoka. Haleluya. Nini kinawasaidia hapa? Nini kinawasaidia? Uthubutu. Huu ni uthubutu unawasaidia. Wakapiga hatua. Yaani kile kitu Bwana anafanya, wakoma hawana vidole vya miguu eh? Sasa wanakuwa imekaa namna hii ndio mguu. Sasa Mungu alichokifanya alivyofundi, sema ehe. Sema ehe. Sema ehe. Yaani mkoma akiinua mguu hivi akapiga chini, kule wanasikia puu. Mwingine tena akiinua mwingine mguu puu. Jamaa wakasikiza wale wanajua sema ehe, tumeisha. Dawa ni nini? Kamateni vyepesi hapa tukimbie tuondoke. Wakoma wakakimbia, wakaenda, wakaendelea, wanajeshi wanakimbia. Wanakimbia na kile wanaposogea kama kuikaribia kambi, jamaa ndo wanasikia kama wako nyuma yao bado watu wambili wanaisha. Wakajua tumevamiwa na jeshi lililokuja ni kubwa. Bwana akawasikizisha wale wanajeshi kishindo kikubwa kutoka kwenye miguu ya wakoma. Wakakimbia, wakaenda, wakafika pale kambini, wakakuta hamna kitu. Haleluya. Sijajua nani alifungua sehemu ya chai na sijajua kila mtu alianzia nini, sijajua. Yaani najaribu kujiuliza kwa haraka, ila najua kama kulikuwa na Wakuria walianza kuangalia nyama ziko wapi. Haleluya. Na kama alikuwemo Muhaya alianza kuangalia ndizi. Sikuwepo, najaribu kuhisi tu. Na kama alikuwepo Muhana Muhangaza, inawezekana walianza kuangalia maharage. Sijaelewa elewa mimi. Asaidie Bwana Yesu. Na kama alikuwepo Msukuma alianza kuangalia michembe iko wapi. Asaidie Bwana Yesu. Asaidie Bwana Yesu.
Asaidie Bwana Yesu. Asaidie Bwana Yesu. Maana kila mtu alijisevia anachokitaka. Kambini kila kitu kipo bwana. Kwa wanajeshi kila kitu kiko furu. Kwa hiyo kila mtu aliangalia na kula nini. Wakafika, wakara, wakashiba. Haleluya. Akasema sasa vipi? Mbona sisi tumeshiba hapa? Tupelekee na ndugu zetu kule jamani. Huu muujiza usiishie hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana kawasikizisha kishindo wakoma. Oh, nini kiliwasaidia ili waelewe namna ambavyo Mungu yuko pamoja nao? Ni uthubutu. Ni namna gani walidhihirisha matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yao? Ni uthubutu. Uthubutu ndio uliowapa kujua kwamba Mungu yuko upande wao. Uthubutu ndio uliowapa kujua kwamba Mungu anatembea nao. Uthubutu ndio uliowapa kujua kwamba bado mkono wa Mungu uko juu yao. Acha Mungu awasikizishe kishindo maadui zako katika jina la Yesu, wakimbie kwenye maisha yako. Nasema ninakuombea katika jina la Yesu. Maadui zako Mungu awasikizishe kishindo. Nasema maadui zako Mungu awasikizishe kishindo. Wakimbie na waachie hatima yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila unapopiga hatua kuiendea kesho yako, maadui wakimbie. Kila unapopiga hatua kwenda kwenye kesho yako, maadui wasikie kishindo. Kila unapopiga hatua kwenda kwenye kesho yako, maadui wasikie kelele zisizokuwa ya kawaida. Kila unapopiga hatua kwenda kwenye hatima yako, Bwana akawapiga adui zako katika jina la Yesu wa Nazareti. Oh, nyanyua ukiroho wako, thubutu kusonga mbele, wewe ni mtu wa tofauti. Majira haya Bwana ana jambo la kufanya na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.